Jina la Yesu.
Ndiyo.
Inasema, au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine
Inasema maneno ya Yesu. Au mfalme gani akitaka kutoka kwenda kupigana na mfalme mwingine
asiyeketi kwanza na kufanya shauri
asiyeketi kwanza na kutathmini
kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake
kwamba yeye na jeshi lake na uwezo wake alionao, je, ataweza kupambana na yule jeshi lingine? Twende.
na watu 20,000?
Na huyo jeshi lingine yawezekana yeye ana 10,000, lakini hao watu wengine wana 20,000. Twende.
Na kama akiona hawezi,
Na kama akiona hawezi,
hutuma ujumbe kutaka sharti za amani.
kama akiona mambo haya ni magumu, basi anatuma mjumbe ili atengeneze amani. Inatosha. Hayo maneno ya nani? Ya Yesu. Kwamba unapotaka kufanya vita fulani, unapotaka kufanya kitu fulani, lazima ukae utathmini kwamba je, utaweza? Kama uwezo wako ni 5% na kile kitu ni 90%, ukiona haiwezekani, basi nenda kafanye shauri. Ndicho alichokuwa anakifanya nani? Wazee. Uwezo wa kukataa hawana, uwezo wa kutoka hawana. Sasa tufanyeje? Twende tukafanye shauri, tukakubaliana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe sio unasema kwa maneno tu, mimi sitaki uganga, sitaki. Wakiamua utakuwa mganga mzuri tu, mzuri bila shida yoyote. Kwanza hata uwasumbui, kwa sababu huna lolote, huna uwezo, huna nini. Wao wameanza miaka na miaka, wamewekeza masadaka manini, wameweka hapo, wewe huna kitu. Sasa Yesu anasema kabla ya kufanya kitu tafakari, uangalie una uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huna uwezo, nenda kakubaliane nao. Wakikwambia tutakwenda kupiga kibao usiku wa manane, kubali. Kwa hiyo mambo yanaenda, ukifika usiku unaweka shavu. Shwa. Yaani ukifika usiku unaweka shavu. Shwa. Kuna mtu mmoja alipanga mahali fulani, akaambiwa bwana, sharti la hapa, madhabahu iliyoko hapa, ukiingia chooni piga hodi hata kama hamna mtu. Haleluya. Kwa hiyo unaenda na kopo lako na ndoo yako kama mwenda wazimu. Mara tatu, hodi, hodi, hodi. Na unajua mtu hamna, unafungua unaingia. Akija mgeni, bwana ndugu yangu, ukifika chooni, hodi mara hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ile madhabahu imeweka utaratibu huo. Kama una uwezo kupambana, kubaliana naye, piga hodi. Siku hiyo maskini ya Mungu tumbo la kuhara. Katoka leo usiku kazini anakimbia tu. Huku kajibana. Haleluya. Unajua tumbo likamata vizuri. Nafikiri nyie wengi mmeshakamatwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi wakati fulani nikamatwa Kariakoo, niliomba yule dereva apaishe gari. Tupo kwenye daladala lile, nimeshuka Kibanga hapo naenda na troti. Haleluya. Na wewe nyumbani. Sasa anasema naye alipokamatwa na tumbo, akatoka naye anawahi. Tumbo limemkamata, tumbo linasaga, akasahau kupiga hodi. Ili anafungua tu mlango, kofi moja takatifu. Alirushwa hapa na kule na kuparalyze juu. Haleluya. Sisi tumevunja masharti na uwezo huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wengi unaweza ukawa wepo hapa ukawa mwanadamu, lakini ukoo wenu ni wa kuolewa na watu vikongwe vikongwe. Wazi. Ndio maana wengine mnafungishwa mandoa katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ndio hiyo madhabahu ilikuwa ndio utaratibu wake. Babu lazima atangulie, baadaye vijana wanafuata. Kuna koo ambazo ukioa mke wako unampeleka kwanza kwa mjomba wako, anakaa naye wiki hii, halafu anakurudishia. Si ndio utaratibu? Na walikuwa wanafanya kwa sababu uwezo wa kupambana na hivyo vitu hawana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kila mtu naona akili yake inatafakari, anachunguza, anawaza. Haleluya. Watu wameenda kule wazee, mvua ipatikana. Haleluya. Pale wamefika pale, sadaka hawana. Oh, mababu na mabibi kwa